Samahani afande, hiki ni kituo cha polisi eh? Wakati unaingia hapa ndani umepitia wapi? Si nimepita hapo getini afande, kwani kuna njia nyingine zaidi ya hiyo? Sawa, sasa wakati unaingia hapo getini, kumeandikwa nini pale getini au hujasoma? Geti limeandikwa kituo cha polisi, kwa chini yake kumeandikwa police station. Sasa unachotaka kujua zaidi wewe ni kipi? Hiki ni kituo cha polisi ndiyo. Twende moja kwa moja kwenye shida yako. Kwanza hakikisha siku nyingine ukija hapa kituoni hujalewa. Sawa afande, mimi kuelewa. Sasa afande, mimi nimekuja, nimejileta mwenyewe hapa kituoni. Mie nilifanya tukio la wizi. Nakumbuka mwaka 1982 nilifanya tukio la wizi, nilimuibia bibi yangu 1000. Sasa nimefikiria leo mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kosa lile la wizi mmefanya. Sasa mmejileta hapa ili mnifunge, mnitie jela. Hivi we mzee, akili zako zipo sawa kweli? Au hiyo pombe uliokunywa ndio inakupelekesha? Hapana afande, hii si pombe, mie nipo serious. Nimekwambia nitieni jela, nimefanya kosa mie. Mzee, unajua tukikufungia lock up sisi hatutaki usumbufu. Nifungieni, wala hakuna usumbufu wowote. Nilifanya kosa mie, niliiba. Afande Chaku. Yes afande. Mweke selo huyu mzee, asitoke wiki nzima. Sawa afande. Hapa niko wapi tena? Mbona sielewi? Kwa hiyo leo nimelala hapa. Hapa si selo hapa au naota? Sasa nimefikaje huku? Ngoja nimuulize huyu afande. Afande, afande. Vipi mzee, kuna shida? Ndiyo, shida ipo. Nauliza mie hapa mmefikaje? Alafu we mzee, acha kutuchezea akili. Ulikuja hapa mwenyewe jana ukasema kwamba unataka uwekwe selo kwa sababu ulifanya tukio la wizi mwaka 82. Mie huyo nilifanya tukio la wizi mwaka 1982. Wapi na lini ushawahi kumwona mwizi ajileta mwenyewe kituoni? Hizo ni shida zako mzee. Tulikuuliza hayo maswali mara mbili mbili, ukang'ang'ania mwenyewe kuwekwa selo. Eh bwana, hizo ni akili za pombe. Sisi hatukuelewi na hapa hutoki hadi wiki iishe.